Ndugu zangu wasikilizaji, kupitia Mkana Online TV. Leo hii tunaangazia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Chamwino, naye akishiriki zoezi zima la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, na sio Mheshimiwa Rais tu peke yake, bali na viongozi wengine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile Mheshimiwa Kabudi, mbunge wa jimbo la Kilosa, naye ameshiriki kwake kupiga kura katika kuandika katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura pale Kilosa. Na viongozi wengine, mkurugenzi tunamuona akijiandikisha naye katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo
Mwaka huu ni muhimu sana katika nchi yetu, kwani tuna tukio kubwa sana la uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana kwa maendeleo na maslahi ya wananchi wote. Na kwa hiyo tarehe 27 Novemba nchi nzima, mitaa yote, vitongoji vyote na vijiji vyote tutakuwa tunapiga kura ya kuchagua viongozi wetu wa ngazi ya msingi kabisa. Na sasa tuko katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la kupiga kura ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Na zoezi hili limeanza tarehe 11 na litaendelea mpaka tarehe 20. Wito wangu kwa wananchi wote, na nimefarijika sana kuona wengi wanajitokeza kujiandikisha. Tujitokeze, tujiandikishe ili tuweze kushiriki katika uchaguzi wa viongozi wetu wa ngazi muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Viongozi tunaochagua ndio tunao kila siku, tunao muda wote na tunao siku zote za wiki kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Kwa tusilipuuze swala hili hata kidogo. Na leo nimefarijika sana kuona sehemu mbalimbali ambazo nimepita kabla ya kuja kujiandikisha hapa, watu wanajitokeza kwenda kujiandikisha. Na nawatia hamasa tujitokeze kujiandikisha zaidi ili tushiriki uchaguzi tarehe 27 Novemba. Kwa nini tujiandikishe? Zoezi hili linafanyika katika ngazi ya mitaa na vitongoji. Hivyo hatutumii daftari la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi. Badala yake watu wote wanatakiwa kwenda kujiandikisha katika maeneo yao ili waweze kushiriki kupiga kura. Na ndio maana mimi naishi Manzese na hiki ndio kitongoji changu, na mimi pia nimekuja kujiandikisha ili nitimize haki yangu ya kumchagua kiongozi wangu ambaye nitakuwa naye kila siku, nitakuwa naye muda wote ili kusukuma maendeleo ya mtaa wetu wa Manzese. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya hivyo Dodoma tarehe 11, siku ya kwanza ya uzinduzi, ambapo alijiandikisha kupiga kura pale Chamwino ambako na yeye anaishi, na alisisitiza sana kwamba ni muhimu wananchi wajitokeze kujiandikisha. Uchaguzi huu ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu tunachagua viongozi katika ngazi ya msingi wanaosimamia mambo yetu ya kila siku, wanaosuluhisha matatizo yetu, wanaotukimbilia muda wote. Ni imani yangu tutaitumia nafasi hii vizuri. Shime wananchi wote tujitokeze, tujiandikishe kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27 Novemba mwaka huu. Leo ni tarehe 13. Kwa mpaka kufika tarehe 20 tumebaki na siku 7. Si nyingi. Kwa shime tujitokeze kwa wingi ili kuweza kuja kujiandikisha na kutimiza haki yetu ya kupiga kura. Na wengine watakaopenda kujitokeza ili kugombea nafasi yao, na wana haki sasa ya kujiandaa kwa ajili ya kujiandikisha, kwa ajili ya kuchukua fomu ili waweze kugombea na kuchaguliwa katika nafasi hizo.
Naitwa Sylvester Cosmas maarufu kama Selelonga, ni mwenyekiti kijiwe cha bodaboda maarufu kama Volunteer. Sisi kama bodaboda tumejitokeza leo kuja kujiandikisha tukihamasishwa na mbunge wetu ambaye amekuja hapa kujiandikisha, na sisi pia tumekuja. Mara nyingi huwa tunaeleweka tukieleweka bodaboda kwamba ni watu ambao hatuchangii Changamani na watu, ni shughuli ya kihuni tofauti na tulivyo sisi. Wito wangu ni kwamba kama kuna mtu mpaka leo bado hajajiandikisha, nafasi bado, muda bado upo muda mwingi. Kwa siku zilizobaki anaweza akaja akajiandikisha, anapanga foleni, na uzuri hamna mambo mengi. Ukifika unaandika, unaondoka. Kwa hiyo kwa sisi ambao tupo kijiweni, muda ambao unasubiri abiria pengine unaweza ukaja hapa ukaandika na ukarudi kijiweni, au umepata bahati nzuri umepata abiria naye anakuja hapa hapa, unakuja unamshusha na wewe unaandika, mnarudi wote.
Kwa majina naitwa Joyce Hamisi Nyangi, ni mwenyekiti SMAUJATA mkoa wa Morogoro kutoka wilaya ya Kilosa. Siku ya leo tarehe 13 nimeshiriki katika zoezi la kujiandikisha kwenye orodha ya daftari la wapiga kura ili niweze kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Naweza nikasema kwa mwanamke, kwa wanawake wenzangu, ni njema kujiandikisha kwa sababu tunaona kwamba wanawake sisi ni viongozi, si ndio? Na ndani yake yako ya msingi kwa mwanamke kujiandikisha ili uje kuwa kiongozi hapo baadaye, na isiishie kwenye kujiandikisha tu.